Hakuna aliye kama wewe Jehova. Pokea sifa, mfalme wa amani.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Yes. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana. Yes. Cheza, cheza. Ah. Nyanyua mikono yako, punga namna hii. Haleluya. Yes. Pungia Bwana mikono namna hii. Haleluya. Yes. Hao na wachawi wakujue. Hao na walevi wakujue. Hao watu wote wakujue. Hao watu wote wakujue. Oh, ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Hao watu wote wakujue. Wewe ni Bwana. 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 Yes. Hey. Hey. Cheza. Je. Je. Haleluya. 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 Yesu wapi? Juu, juu. Yesu wapi? Juu, juu. Shetani wapi? Chini, chini. Shetani wapi? Chini. Haleluya. Basi pungie Bwana makofi kwa shangwe na vigelegele. Haleluya. Yes. Yeah, yeah. Yesu. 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 Bwana, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, na wewe utashinda. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, na wewe utashinda. Ndio. Bwana alimwambia Joshua, nitakuwa pamoja na wewe, jipe moyo. Inua, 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 inua. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tutaimba tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Uko uwezo kwako, iko mamlaka. Mungu mkuu, sauti yako ina nguvu
Asante Jehova.
na asubuhi ya leo mahali hapa
Asante Mwokozi.
Bwana, umefanya sauti yangu kuwa sauti yako.
Baba nakuinua, Baba nakuabudu.
Ninakushukuru kwa sauti hii,
Kwa ajili ya wema na baraka zako. Baba nakushukuru kwa ajili ya wema,
sauti yako yenye kuponya,
kwa maana wewe Bwana,
kufungua na kuweka huru.
kwa maana wewe Bwana umeenda
Sauti inaposikika katika ulimwengu wa roho
kuniongoza.
maalum
Asante Baba,
katika ulimwengu,
bila
Sauti yako umeruhusu isikike.
Nakuinua na kutukuza.
Oh, sauti yako inanena uponyaji, sauti yako inanena uzima, sauti yako inanena kufunguliwa kwa wengi.
Nasema pokea sifa na utukufu.
Bwana, huko unasikia, hii ni saa ya nguvu ya Mungu ya kuponya wengi kutoka mahali hapa. Kila huzuni ya moyo, machozi, maumivu na taabu, migogoro isiyokwisha. Oh Lord Jesus, hii ni saa ya kuwafungua wale waliofungwa na kuonewa. Haya ndio majira yenyewe. Kwa kuwa Bwana, nimesimama kwa kusimama kwako katika nchi, nimesimama kwa kusimama kwako wewe. Miguu yako umeiweka duniani. Mahali hapa iko nguvu ya uzima katika jina la Yesu Kristo. Oh Lord, oh Jesus. Wakati mwambie Bwana, niko hapa.
Asante Bwana.
Oh, mwambie Mungu, niko hapa mbele zako wewe, niko hapa mbele zako wewe, nimekuja jinsi nilivyo, nikiwa ninakuamini ya kwamba unaweza. Yako mambo yametatiza maisha yako hivi, macho ya Mungu yanaona. Yako mambo migogoro, yako mambo huna majibu nayo, hata sasa umelia, umeomba, moyo wako umekata tamaa. Bwana anena, jipe moyo mkuu mwanangu, jipe moyo mkuu mwanangu, hii ni sauti yangu, nimeshuka kukuokoa na mikono ya watesi, nimeshuka kukuokoa na kuziongeza hatua zako. Yes Lord. Simama kwa miguu yako popote ulipo na mikono yako mbele za Bwana. Now a good time. Ni muda mzuri sasa Bwana afanye jambo kwako. Simama kwa miguu yako popote ulipo. Thank you Lord. Inua mikono yako juu. Jesus. Tunaposema Mungu tunamwabudu, tunamwabudu tunayemjua, anayeweza kutenda. Yako mambo katika maisha yako siku ya leo, Bwana atende jambo. Inua mikono yako juu. Mimi sijui, Bwana anajua.
Hallelujah.
Njia zimefungwa mbele yako, unalia tu wewe, unalia tu wewe, na sasa inaonekana ya kwamba umekata tamaa, umechoka fulani. Nisikilize, ukuja bahati mbaya hapa, wakati mwingine umetumia akili zako kushughulikia mambo fulani fulani katika maisha, na hata sasa bado natumaini akili zako sawa. Sikia kile anacho sasa Bwana amekujilia kufungua na kuponya. Na mikono yako juu. Nimekuagiza tu usimame. Uliyeko hapa simama tu, usikae chini, simama tu hivyo hivyo ulivyo, stand up. Fuata tu maelekezo yangu na Bwana akubariki. Simama juu. Glory Jesus, glory to God. Labda nitapita nikuguse hapo ulipo. Inua mikono yako juu. Ukiwepo unatenda makubwa, ukiwepo unafungua. Tazama zile huzuni za mioyo, majonzi na maumivu makali wanayotembea nayo watu wako, kila mmoja kwa namna yake, lakini Bwana tumekusanyika hapa
Asante Baba Mungu.
Asante Yesu.
na wale wanaofuatilia pia kwa ajili ya vyombo vyao mbalimbali mitandao ya kijamii katika jina la Yesu. Na mikono yako juu, mwambie Bwana, here I am, niko hapa sasa.
Mioyo yao imejaa
Imejaa taabu. Lakini saa hii ni saa ya nguvu kupokea uponyaji.
Niguse. Niguse.
Ni saa ya nguvu ya kupokea uhai.
Niguse.
Popote ulipo unafuatilia mafundisho haya na ibada hii, omba. Sema hiyo maneno, sema hiyo maneno. Niko hapa Bwana, niguse.
Baba niguse,
Oh, thank you Lord. Paza sauti yako kwa bidii tu.
niko mbele zako. Baba niguse,
Bartimayo kipofu hakunyamaza kimya, alipaza sauti mpaka wanamnyamazisha, akasema sinyamazi, leo ni leo.
Natisha kila
Ikiwa Bwana unapita hapa, leo ni leo, sinyamazi. Leo nataka nikuone Bwana. Leo nataka iwe mwisho wa upofu huu. Leo nataka iwe mwisho wa haya maneno, mwisho wa hii migogoro, mwisho wa haya mateso, mwisho wa huu ukame, mwisho wa huu upweke, mwisho wa hii adha. Leo sinyamazi.
Baba kaniguse kwa damu yako. Baba kaniguse kwa damu yako. Tazame matatizo yangu Bwana. Tazame matatizo yangu Bwana. Tazame mfalme wa amani.
Oh.
Tazame Jehova. Tazame mfalme wa amani. Tunakuhitaji
Thank you Lord Jesus.
Tunakuhitaji Baba mwenye nguvu. Tunahitaji mamlaka yako mfalme wa amani. Tunahitaji mamlaka.
Naomba uje hapa mbele, wewe unayetaka kuja hapa mbele.
Tunahitaji mamlaka
Glory to God. Leta shida yako, lete jambo lako.
Katika jina lako Jehova mfalme wa amani. Tunahitaji uwepo wako katembee. Katika jina lako Baba, katika jina lako Jehova.
Lete jambo lako. Bwana yuko hapa. Glory to God. Glory to Jesus. Thank you Lord. Leo ni mwisho wa ule mgogoro. Aliyefunga, aliyetamka, aliyenena, sio anakalia upande gani yule alisema maneno gani juu yako, aliyekutabiria, hey, mkono wa adui uliokugusa unapigwa shoti leo kwa namna ya ajabu. Lord Jesus. Lord Jesus. Hey. Oh, Jesus. Uachilie mtu Kamata mikono yako iwaachilie watu hawa katika jina la Yesu. Roho uliotesa na kuonea, kwa jina la Yesu Kristo, makao ya uharibifu, makao ya laana, kila kifungo kifunguke, kila uonevu uachilie kwa jina la Yesu Mwokozi. Kila teso liende, nguvu iliyokuonea ikuachilie. Jesus. Hey, achilia ewe mtesaji, kila upepo mbaya uliokupata ninakuamuru, geuka, geuka upepo wa giza, geuka upepo wa laana, geuka upepo wa magonjwa, geuka upepo wa vifungo. Nenda ewe roho ya kukosa, kokote ulikoweka mazingira ya kukosa kwa watu hawa, nao mkono wako uachilie. Leo natangaza kufunguliwa, funguliwa tumbo, funguliwa maisha, funguliwa kustawi. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe na ya furaha ya kutosha.
Amina.
Mungu wetu anatupenda. Hakuna atakayekaa katika vifungo. Shangilie Bwana Mungu Mwenyezi.
Amen.
Nimesema hakuna atakayekaa kwenye vifungo.
Amina.
Hakuna atakayeshikiliwa mahali pasipo pa kwake.
Amen.
Hakuna atakayeshikiliwa na nguvu za giza.
Amen.
Nisikieni wana wa Mungu, huyu Mungu tunayemwabudu, labda uelewa wetu ni mdogo, hatujui, hatuelewi, hatumtambui. Nataka niwaambie, Mungu tunayemwabudu si Mungu wa kulinganishwa na miungu mingine yoyote duniani. Haijalishi ina wafuasi wangapi, haijalishi ina watu wa aina gani. Mungu tunayemwabudu hata kuacha katika pango la mchawi, hata kuacha katika ufukara na umasikini wa kuzimu, hata kuacha uonewe, hata kuacha uteseke, hata kuacha uhangaike.
Amen. Amen.
Anisikia vizuri?
Amen.
Mungu tunayemwabudu na kumtumikia ni mkali, anaadhibu, adhabu yake ni mbaya.
Amina. Amen.
Amesikia vizuri?
Amina.
Na wa kuadhibiwa wa kwanza ni Shetani.
Amen.
Tayari alishapewa adhabu mapema tangu siku ya uovu wake.
Amina.
Paitengenezwa hukumu ya kutosha mauti yake, afie kule maisha yake yote, kutengwa na Mungu milele, hata angetafuta haipo.
Amen.
Mungu anaadhibu, Mungu anahukumu,
Amen.
na kazi za ibilisi zinavunjwa.
Amina.
Imeandikwa, mwana wa Mungu amedhihirishwa, yaani amekuja kwenye hii dunia, yupo saa hizi. Hatumwabudu Mungu asiyekuwepo, hatuiti jina la Yesu, Yesu, Yesu asiyekuwepo. Yesu yupo saa hizi hapa Tomondo hapa, na ni mkali,
Amina. Amen. Amina.
anapiga, ana hasira na mambo ya kichawi, mambo yaliyofungafunga makamba.
Amen. Amen.
Tukija mahali kama hapa, inapaswa pawe mahali ambapo hukumu za mbinguni zinatangazwa na kufanyika. Haleluya! Inaeleweka vizuri?
Amen.
Hivi na kuzidi sana, Yesu ako na nguvu. Alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Akiwa hapa anasaka kazi za Ibilisi iko wapi? Sasa kuna watu tumeharibika akili, hatuelewi hata mahali penye uwepo wa Mungu, hatuelewi. Tumeharibika, tumekuwa colonized na mambo ya ajabu ajabu. So tumeharibika kwa namna moja ama nyingine hivi, hatutambui, hatu appreciate uwepo wa Mungu, hatukubali, hatujiweki free, hatui huru mbele ya uwepo wa Bwana. Mungu atushughulikie sisi.
Amen.
Mungu aniponye mimi.
Amina.
Mungu anisaidie mimi.
Amen.
Mungu ndiye anisaidiaye. Mungu asiponisaidia, nani atakayenisaidia? Nikiwa mbele zake lazima niwe free, niwe huru kutaka msaada wa Bwana, maana yupo. Amen. Wewe akusaidie nani sasa? Niwe na Ukristo wa aina gani? Niwe na wokovu wa aina gani? Bwana ndiye kimbilio la kwako, ndio kimbilio lako, ndio ngome yako, ndio msaada wako.
Amen.
Yeye ni yote katika yote kuhusu maisha yako.
Amen.
Kwa nini nisitambue? Kwa nini nisitambue? Kwa nini nisielewe? Kwa nini nisipokee? Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema tena katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Niko hapa tayari kukutana na Mungu na kupokea haja za moyo wangu katika jina la Yesu.
Niko hapa tayari kukutana na Mungu na kupokea haja za moyo wangu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Mgeni.
Amina.
Sawa.
Amen.
Ungekuwa mgeni nikasheshe mwingine. Kwa hiyo Mungu wetu sio mgeni.
Amina.
Kwetu sisi ni Baba, ni Mwokozi, anakaa na sisi, tunakaa na yeye.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sisi sio wageni kwake na yeye pia sio mgeni kwetu.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo salamu ya kwanza ni kutoka mbinguni. Mungu Baba anakupendeni sana, anawajali mno, msivunjike moyo.
Amina. Amen. Amina.
Yeye anawaona, yeye anajua tabu yenu, anajua shida yenu, anajua unapokaa, anajua hali unayopitia, anaelewa kila jambo, anakupenda na anakujali.
Amen. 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 Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Nami nimekubebea zawadi kutoka mbinguni.
Amina. Amen.
Amen, amen. Kitabu cha Ezra sura ya 5 mstari wa 8. Ezra chapter number 5 verse number 8. Wasomaji pale naomba kwa haraka sana.
Amina. Nitasoma kitabu cha Ezra sura ya 5 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, na ujue ufalme ya kuwa sisi tuliingia nchi ya Yuda tukafika kunako nyumba ya Mungu mkuu iliyojengwa kwa mawe makubwa na miti imetiwa katika kuta zake, na kazi hii inaendelea kwa bidii na kustawi katika mikono yao. Amen.
Rudia tena.
Na ajue mfalme ya kuwa sisi tuliingia nchi ya Yuda tukifika kunako nyumba ya Mungu mkuu iliyojengwa kwa mawe makubwa na miti imetiwa katika kuta zake, na kazi hii inaendelea kwa bidii na kustawi katika mikono yao.
Na ujue mfalme ya kuwa sisi tuliingia nchi ya Yuda tukafika kunako nyumba ya Mungu mkuu. Sema nyumba ya Mungu mkuu.
Nyumba ya Mungu mkuu.
Sema tena nyumba ya Mungu mkuu.
Nyumba ya Mungu mkuu.
Kwa nini lugha hii ya Mungu mkuu? Na maana kuna nyumba za miungu mingine mingine ya ajabu ajabu. Hata huko pia nyumba hizo zipo bila shaka. Kuna vyotaota kule vya waganga na wachawi, na ukienda wapi paje huko kuna vijumba jumba vya miungu miungu fulani fulani hivi.
Amen.
Siku moja zama za zamani kabisa, zamani sana, lakini nikiwa na ndugu yangu Victor hapa, wafukua mawe kule, nafanya mambo ya maisha. Kafika mahali pamoja, kuta kuna mbuyu mmoja una pango kubwa sana. Kachungulie hivi, kakuta ndani kama kuna vitu vitu. Na mimi kwa kuwa ni mtundu sipendagi kusimuliwa, nikasogea zaidi, nikaingia kwenye ile pango. Kakuta mle ndani mna shilingi 2, senti 50, na vimetolewa vitu vitu pale, mishumaa imewekwa hapo, viguo vimekaakaa kwenye pango humo ndani. Nikasema hasa hapa ni vipi? Nyumba ya mtu au namna gani? Kumbe ni madhabahu ya Mungu mmoja hivi. Nikaangalia, afu nikaondoka. Baadaye kidogo miungu ya gari. Vipi wana ngapi gari hizi? Ndio nakwenda kufanya ibada kwenye Mungu. Kule hapo nimetibua. Hey. Wakaenda wamekaa naona wanashuka, wanakwenda. Na watizama kwa mbali. Leo wataona mambo ya ajabu. Wataona leo jamaa nani ameingia hapa. Lakini wakaingia wakashangaa shangaa, wakakusanya kusanya, wakaenda mambo yao. Hiyo yao ni miungu, ina madhabahu zao. Hapa tunaona neno nasema kama nyumba ya Mungu mkuu iliyojengwa kwa mawe. Tulifika kunako nyumba ya Mungu mkuu. Ndugu zangu, ni hivi, ni duniani hapa, ni jengo fulani kama jengo hili hapa. Haleluya. Tena haleluya.
Amen.
Nyumba ya Mungu, Mungu mkuu lazima awe na mambo makuu.
Amen.
Sifa zake ni kuu.
Amina.
Ibada zake ni kuu.
Amina.
Matendo yake ni makuu.
Amen.
Ndugu zangu, haya ni mambo ya kuelewa wewe. Kadiri unavyomuelewa ukubwa wa Mungu kwenye akili zako, ndivyo atakavyokutendea wewe makubwa kwa kuelewa ukuu wake.
Amen.
Ukimchukulia Mungu mdogo mdogo, basi kwako wewe utakuwa na vitu hata hamna.
Amen.
Usimchukulie Mungu unayemwabudu kama miungu ya wengine wanaoabudu.
Amen.
Unajua kila mmoja na amsifu Mungu wake. Kila mmoja na amzungumze Mungu wake.
Amina.
Kwa kadiri Anavyomjua, na asiwe na shaka katika kumweleza Mungu wake, kwa kuwa ndivyo alivyo, kwa kuwa wewe ndio msemaji wa Mungu huyo unayemwabudu, na yeye amekuamini wewe kuwa msemaji mzuri wa Mungu huyo aliyekuabudu, huyo unayemwabudu.
Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Kwa ukawe msemaji mzuri, ukamtambulishe vizuri,
Amina.
ukamseme vile alivyo.
Amina.
Yeye ni Mungu, sio ni Mungu. Ukaliseme vizuri neno lake, ukaeleze vizuri ibada zake, umnadi vizuri katika nchi.
Amina.
Hakuna Mungu kama huyu. Ndio yeye mwenyewe amesema, zaidi yangu mimi hapana tena, sijui kama kuna Mungu mwingine.
Amen.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu, hakuna Mungu mwingine.
Amen. Amina.
Sasa yote kichomokea mahali fulani kijijini pale, mimi na Mungu hiyo hailingani na Mungu huyu. Hicho ni kinyago, haijalishi kina wafuasi wangapi.
Amina.
Ni watu lakini sio kama wanapatikana huku nchini. Tukitoka mbinguni tukija huku duniani, hatui compromise, hatuchangamani tukamezwa na dunia. Tuna ujumbe wa juu mkuu sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Tambua jambo hili, tuna Mungu aliye mkuu. Hao jamaa wakafika kwa nyumba ya Mungu mkuu iliyojengwa kwa mawe.
Amen.
Wanatoa ripoti kwa mfalme, kwa sababu kulikuwa na zuio kwamba nyumba ya Bwana isijengwe, nyumba ya Mungu mkuu isijengwe. Sikiliza, na Mungu anatujali mno, lakini Mungu huyu ni mkali sana.
Amina.
Inafika hatua moto uje
Amina.
ili watu fulani warambwe mara moja, ili adabu ishikwe na waheshimu Mungu mkuu.
Amen. Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Kwani Mungu anashindana na mwanadamu?
Hapana.
Hata siku moja. Ukimleta Mungu kwenye kushindana na mwanadamu ni jambo lingine.
Amina.
Hashindani na mtu. Maandiko yanasemaje? Iliyojengwa kwa mawe makubwa imetiwa katika kuta zake, na kazi hii, sema kazi hii inaendelea kwa bidii.
Kazi hii inaendelea kwa bidii.
Sema kazi hii inaendelea kwa bidii.
Kazi hii inaendelea kwa bidii.
Kazi hapo Unguja inaendelea kwa namna gani?
Kwa bidii.
Kwa namna gani?
Kwa bidii.
Mwambie ndugu yako, kazi hii inaendelea kwa bidii.
Kazi hii inaendelea kwa bidii.
Usingezungumzia hekalu la zamani, sasa liko hekalu la sasa hivi hapa. Zama zimeenda, kazi inaendelea, na Ezra hawapo, lakini Mungu yupo. Wewe upo, Mungu yule yule aliyokuwa akifanya kazi na kina Ezra, huyo huyo anafanya kazi na leo hapa visiwani.
Amen. Amen.
Jina Bwana libarikiwe tena.
Amina.
Sema kazi hii inaendelea kwa bidii.
Kazi hii inaendelea kwa bidii.
Sema nyumba hii inaendelea kwa bidii. Sema tena kwa bidii. Mwambie mwenzako weka bidii. Leo kuna mambo ya kukwambia hapo. Kustawi katika mikono yao.
Amen.
Sema na kustawi katika mikono yangu. Na mikono yako juu, yote miwili namna hii, yote hiyo hiyo ni mikono hii. Sema na kazi ya Bwana inaendelea kwa bidii na kustawi katika mikono yangu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kazi ya Mungu hii iliyoko hapa inaendelea kwa bidii na inastawi. Sema kustawi.
Kustawi.
Nini maana ya kustawi?
Kunawiri,
Kustawi
kunawiri,
kunawiri. Nini maana ya kunawiri? Kunenepa, kupendeza, ndio kunawiri. Kinyume na kustawi ni nini?
kudhoofika,
Kukonda, kuchakaa, kupungua,
kudhoofika, kudhoofika.
kukonda, kudumaa. Sasa hapa pana kipimo, nataka uanze kutoa kipimo. Tukipima kazi ya Mungu inastawi ama inakonda, inastawi ama imekonda, ama iko katikati, ama iko upande gani? Ha?
Umetumia kipimo gani kupima kazi inastawi ama inakonda? Kwa kipimo gani? Kwa kiwango gani? Lakini kuna mambo mengi ya kuangalia. Okay, mimi nawafundisha kustawi kwa kitu. Tungeangalia pia na kupima na kuangalia mambo mengi. Tungeangalia muda tangu umepanda mpaka sasa miaka mingapi, tujue inastawi. Hiki jamaa kinakuwa ama kimedumaa. Kifupi kina miaka 7. Sasa hiki kinakuwa ama kimedumaa au vipi? Kinaendelea au kiko namna gani? Tungepima muda, sawa eh? Kwamba iko sawa sawa, inastawi, iko vizuri, iko imechangamka. Lazima tungeangalia uchangamfu, tungeangalia nguvu, sawa eh? Kwa hiyo tungepima pia na umri, sawa eh? Miaka, maendeleo yangepimwa kwa miaka pia. Una miaka mingapi hapa? Ana miaka kadhaa. Maendeleo yako ni tangu umekuja hapa, miaka ingehesabiwa, siku zingehesabiwa, tungepima hapa tunastawi ama hatustawi, tunadumaa. Nataka tujipime vizuri. Ni kweli ukija huku wewe ni missionary, missionary akienda mahali haleti waabudu huku, anatakiwa wa huku huku mje huku huku huko nilikoenda kwenye nchi hiyo waokoke huko nchini. Nikiondoka mimi kule nimeacha watu kule waliokoka. Ndio kazi inakuwa imekuwa, ndio kazi inakuwa inastawi. Naelewa sawa sawa? Hiyo saa moja hapo. Kwa hiyo wewe ni missionary. Hapa ndugu yako, mimi ni missionary. Yesu akija duniani kaja mwenyewe, sawa? Akaja na jeshi la malaika, akahubiri watu tukaokoka. Halafu anaenda huku huku duniani wako watu, sawa? Kama missionary ameshafanya kazi ya umisheni, wameokoka watu, lazima waokoke watu. Badilisha mawazo. Labda hatuna malengo. Ukuja tu kutafuta, ukuja tu kuvuna, ukuja tu kwa kibarua, ukuja tu kwa mchapakazi. Umekuja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Amen. Bwana anataka kazi ifanyike hapa.
Kila nikiingia na bonyea hivi, aisee, unajua mwisho wa siku nitakuwa mfupi. Sijui kama unaelewa vizuri. Ile kubonyea bonyea, kubonyea bonyea, unajua inatengeneza hivyo, inaumbika hivyo. Na uambia ni kweli, hii ni sayansi ya kawaida kabisa.
Amen. Amen.
Yaani nakuwa mfupi automatic, nakuwa nimekufupi. Wala sionekani nimepinda mgongo, nashuka mdogo mdogo. Kwa sababu kajumba niko jenga kadogo. Wewe unakula kilo ngapi za ugali? Unakula kilo nzima eh? Nashusha kilo ya mchele inaondoka. Ni kwa sababu ya ulivyozoesha tumbo lako kula robo. Sawa?
Amen.
Ukiendelea kuongeza ongeza tu hivi na ongeza ongeza tu unatanua eh? Mwisho wa siku kilo haitatosha. Ambia yeye haitoshi hiyo kitu. Nipeni mzigo mimi. Shusha shusha tena ongeza ongeza. Kadri unapozidi kujaza kamzigo kidogo kidogo, pole pole tunazoesha kama nafanya nini? Wewe umejenga kadogo, I say, huwezi utapokea vile vile. Unaona vision yako, maono yetu yakoje? Amen, amen.
Amina.
Kama una maono madogo, utakuwa na kitu kidogo. Kazi ya Mungu asema, na kazi inaendelea kwa bidii na kustawi katika mikono yao. Sawa? Kwa hiyo kazi hii inatakiwa iendelee kwa bidii sana. Amen.
Amina.
Namba 2, inatakiwa istawi katika mikono ya kwangu. Sema mikono yangu. Sema tena mikono yangu. Katika mikono yako kazi ya Mungu istawi.
Kazi ya Mungu istawi.
Kazi ya Mungu inatakiwa istawi katika mikono yetu.
Amen.
Mahali pazuri pa kustawisha kazi ya Mungu ni katika mikono yako.
Amina.
Hebu angalia mikono yako hivi. Hiyo sio kwa ajili ya kula ugali tu. Unafanya kitu kingine. Kazi ya Bwana istawi kwenye mikono yako. Amen. Sema kwa jina la Yesu, mikono yangu hii ni mahali ambapo kazi ya Bwana itaendelea kwa bidii na kustawi. Amen. Kilichostawi kinaonekana kina afya njema, kinapendeza.
Amen.
Haleluya. Mahali hapa ni mahali pa nyumba ya Mungu mkuu. Amen.
Amen.
Nyumba ya Mungu Watu waponywe hapa, watu wafunguliwe hapa, watu wabarikiwe hapa.
Mkuu.
Wakati Nuhu aliposhuka katika safina, jambo la kwanza ni kujenga madhabahu. Kabla hajatafuta eneo lolote la kujenga kibanda kushina watu wake, number one, madhabahu, nyumba ya Bwana kwanza, mahali kwanza pa Mungu. Cha kwanza ni kazi ya Bwana. Mungu aliwakasirikia watu fulani wakati wa Hagai walipokuwa wanaiacha nyumba ya Mungu katika hali ya kuharibika, laana ikaja mpaka kwenye kazi zao, mpaka mifukoni mwao, mpaka mashambani mwao, mpaka mishahara yao. Wakawa wanashangaa inakuwaje hii? Bwana akasema, tafakarini njia zenu, kwa sababu nyinyi mmesema huu sio wakati unaofaa kumtumikia Bwana, kumjengea Bwana. So mnaacha nyumba yangu katika hali ya kuharibika, nanyi mnakimbilia nyumba zenu. Kwa namna hiyo laana imekuja. Kwa namna hiyo mishahara yenu ni kama mnapokea na mweka mfukoni iliyotoboka. Kwa maana hiyo mnakula hata mshibi. Kwa maana hiyo kule mashambani mmelima, mnatarajia vingi, mkavuna vichache. Na kwa sababu hiyo mkaenda nyumbani, nikatuma upepo ukapeperusha. Kwa hiyo mmeishi kwenye mahali ngumu, lakini mnaomba Mungu Baba, iko nini hapa? Tafakarini njia zenu. Kwa sababu hiyo hata mbingu na majibu yenu hamyapati sawa, hamfanikiwi hapa ama pale, kwa sababu tu mmeacha kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana kwanza. Haleluya. Tunashukuru walioanza wakafika hapo walipofika. Jambo la kwanza, kazi ya Mungu iko mikononi mwako. Amen. Na kutoka mikononi mwako kazi ya Mungu inastawi. Na kazi ya Mungu ikistawi, maana yake ndio wewe umestawi. Narudia tena. Kazi ya Mungu ikistawi, ndio wewe umestawi. Nimesemaje?
Kazi ya Mungu istawi na sisi tunastawi.
Tena,
Kazi ya Mungu istawi.
kazi ya Mungu ikikonda na wewe umekonda. Labda utajipaka rangi kwa lazima tu, lakini bado hata kujipaka upendezi. Naambia kweli.
Si mchezo.
Kazi ya Mungu ikistawi katika mikono yetu, utapendeza. Halo, halo. Kazi ya Mungu ikipendeza na wewe unapendeza. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Ndugu zangu, naomba niwaambie sayansi moja hivi kama mtaelewa. Ni ukweli wa mambo. Watu wakati wa Hagai ilikuwa hivyo. Wanashangaa mnalima tunavuna, mbona kama vipi? Ambia, ni kazi yangu, nyumba yangu nimeiacha. Walipogeukia ambia pandeni mlimani mkalete miti. Walipoenda kuleta miti na ujenzi ukaanza, wakaona mambo ya maisha. Ha? Kwa hiyo kama mnaomba mnafunga na kuomba, halo, haiji kwa kufunga na kuomba, hiyo inakuja mpaka tumefanya kazi ya Bwana. Wewe sio tu sisi tumezoea kwa shindwa shetani, sio shetani mtu wa Mungu. Hamna pepo hapo. Halo? Mabalaa mengine sio pepo. Ni mimi nimekosea katika mahesabu yangu na Mungu. Ndio maana mambo yanakuwa magumu. Watu waliosafiri na Yona wakiwa baharini, ilikuwa ni pepo mchafu. Shida shetani imeenda nyumba hivi, pepo mchafu yo baharini. Ilikuwa ni pepo mchafu. Changanya madawa. Ndipo mwenzako usichanganye madawa vibaya wewe. Kwa mkemia mzuri. Wewe utakemea pepo, shindwa kibwengo, pepo wa baharini. Hamna pepo wa baharini bwana. Hapa kuna mtu mmoja alifanya matatizo hapa. Ni kweli? Tumsake tumuondoe huyu. Tukimuondoa tuko shwari hapa. Ni issue ya mtu kumuondoa mahali, sio pepo. Kura zikapigwa. Eh bwana, hii kumbe ni kwa sababu yako imekuja haya. Vipi? Ambia bwana, naomba tu mniwaishe haraka. Niwaisheni haraka. Wakamwaisha. Alafu baada ya upepo watu safari nzuri tu. Hamna pepo mchafu pale. Ila wewe leo kidogo tu pepo mchafu, shindwa kabisa. Niko na mfungo wa siku 8, utakufa bure. Ni mambo tu ya kazi sasa mkononi mwangu. Mkoa mtoe kwa shilingi 10 yako lete hapo. Lete kwenye kazi ya Bwana. Lakini kama kazi ya Mungu tumesahau na imechakaa. Kwa hiyo adui wangecheka, adui wangedharau. Lakini wakidharau, wanadharau kwa halali au kwa makosa. Narudia tena. Wanadharau kwa halali au kwa makosa. Wengine wanasema kwa makosa, wengine kwa halali. Kwa makosa. Tusisababishe Maandiko yanasema hata watu wakiwa na sababu ya kulaumu wanapowaona wasema, lakini jamani hapa wanafikiri mapita tu, hawa jamaa lakini wana nguvu. Hawa jamaa lakini wana uwezo. Jamaa lakini wamebarikiwa. Waone mambo, lakini wakicheka wanacheka kwa halali kwa sababu kweli tumechakaa. Lazima tuondoe uchakavu. Amen, amen.
Amen.
Ukivaa vizuri, sema umevaa vizuri. Ukivaa barabarani, yule umegeuza koti ndani nje na amevaa vizuri. Bwana hapo umekosea rafiki yangu. Hapo sio hauko sawa pale. Vua hii like this. Hapo sasa. Au vipi? Mambo yako hivyo. Kuna mambo ya kuonekana na mambo yasiyo. Ukishataka kuonekana, onekana vizuri. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen tena.
Amen.
Kazi ya Bwana ikistawi na wewe umestawi. Na tuna hiyo sentensi za muhimu hizo. Kazi ya Bwana ikistawi na wewe umestawi. Tena kazi ya Bwana ikistawi, hata maisha yako ya kiroho yatakuwa. Amen. Utaongezeka kiroho. Na ukwambia ni kweli, kuna mambo yakifanyika, kuna vitu vinaongezeka automatically. Kutaongezeka maono, kutaongezeka vision, kutakuja vitu vizuri kwenye akili yako. Utaona kushinda wala sio kushinda tu. Amen. Kwa kuwa kazi ya Mungu inatembea na nguvu za Mungu. Amen. Na matendo makuu ya Mungu wanabarikiwa watu wa Mungu. Mambo kama namna hiyo, kiroho chetu kinaongezeka kwa kadiri ya kazi ya Mungu inavyozidi kuwa nzuri na kuzidi kung'aa. Amen. Kuna mambo Mungu anafanya automatically kwenye maisha yetu. Na watu wewe wakali hapa. Amen, amen. Unavyokuwa hivi kama mnyonge mnyonge katika ulimwengu wa roho, mnyonge hivyo hivyo. Na kama ni hivyo, huwezi kushinda adui zako. Watakuonea kila siku, watakupiga. Sema kwa jina la Yesu, ninamtumikia Mungu mkuu, namtumikia Mungu mkuu.
Kwa jina la Yesu. Namtumikia Mungu. Namtumikia Mungu.
Umesema vipi?
Namtumikia Mungu mkuu.
Kama Mungu ni mkuu unayemtumikia, wewe sio wa kunyanyaswa, iwe kichawi ama katika hali ya kawaida. Wewe huwezi kuwa na vitu vinyonge kwa jina la Yesu. Kwa kuwa mtumikia Mungu, wewe huwezi kuwa na ukame na uchovu na kuchoka. Wewe huwezi kutembea kama maskini duniani. Amen. Nina nguvu, nina uimara, niko madhubuti. Katika mikono yangu kazi ya Mungu inastawi. Nasema tena, katika mikono yangu kazi ya Mungu inastawi. Na kwa kadiri kazi ya Mungu inastawi, ndivyo na wewe unastawi, kwa sababu kazi ya Mungu inastawi katika mikono yetu.
Yebe. Amina.
Lazima Bwana akuinue, lazima Bwana akutie nguvu, lazima Bwana akufanikishe. Utafanya mambo ya ajabu, wengi watashangaa, kwa nini unamtumikia Bwana?
Amina.
Unajua wakati mwingine hata afya yako inakuwa favored. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi.
Amina.
Mungu atatutumia kwa namna ya ajabu.
Amen.
Afya zetu zitakuwa sababu ya wengine kuwa na afya. Oh, unaelewa sawa sawa hapo. Afya yako itakuwa sababu ya uponyaji wa afya zingine. Kuna afya zimechoka pale, afya yako iponye afya ya mtu mwingine. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Kwa nini? Kwa sababu katika mikono yako kazi ya Mungu inastawi. Kuna mambo yatajitenga mbali na wewe, wala utakuwa na haja kukemea shindwa pepo, shindwa. Hapana, hapana. Ile kazi inayostawi katika mikono yako ina nguvu ya kuleta baraka katika maisha kwako. Jina la Bwana libarikiwe tena. Tuangalie mstari wa kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8. Twende kwa haraka msomaji. Joshua 1:7 na 8.
7 na 8, neno la Mungu linasema,
Aha.
uwe hodari tu na ushujaa,
Uwe hodari na ushujaa mwingi kabisa.
uangalie kutenda sawasawa na sheria yote
Angalia kutenda sawasawa.
Soma sheria yote
aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache
aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usije ukaacha,
kwenda mkono wa kuume
usiende kulia
au wa kushoto,
wala usiende kushoto.
upate kufanikiwa sana kila uendako.
Hakikisha unakaa kwenye zile sheria ili upate kufanikiwa sana kila uendako. Sema kufanikiwa sana kila niendako.
Kufanikiwa sana kila niendako.
Sema tena.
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 Kufanikiwa sana kila niendako.
Hivi unaelewa maana yake nini hiyo mambo? Yaani popote utakapokwenda wewe imeamriwa ukafanikiwe sana.
Amen.
Lakini inakuwaje sasa kinyume chake? Mafanikio sio sana, kwa tabu sana, kwa maumivu, kwa shida. Sikilizeni, ni wakati tugeuze mambo sasa, tutunze sheria ya Bwana. Sasa tuangalie neno la Mungu, tusipinde kushoto na kulia, tunyoke na neno la Bwana, tunyoke na amri za kwake.
Amin.
Amri za kwake zinataka kazi ya Bwana ifanikiwe katika mikono yetu. Kazi yake tuitende sisi hapa, tusimame na kazi ya Bwana, ndipo kila unapokwenda ukafanikiwe sana.
Amen. Amen.
Ukafanikiwe kwenye ndoa yako, ukafanikiwe kwenye kazi yako, ukafanikiwe kwenye kibarua chako.
Amina. Amen. Amina.
Popote uendapo imeagizwa ukafanikiwe sana.
Amina.
Sema kwa jina la Yesu, nafanikiwa sana, nafanikiwa sana.
Amen. Kwa jina la Yesu. Nafanikiwa sana. Nafanikiwa sana.
Ni mpango wa Mungu kuambatanisha mafanikio na wewe.
Amen.
Kazi ya Bwana ifanikiwe hapa Bwana.
Amina.
Ikiwa mimi ni mwenye kushika kazi yake, lazima ifanikiwe.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, saa imefika.
Kwa jina la Yesu. Saa imefika.
Kwa namna gani Mungu atafanya njia? Bora tukuweko na watu wanaosema niko tayari.
Niko tayari.
Watu wa Mungu ni mambo ya Mungu. Nani yuko tayari nichomoke na huyo?
Nipo tayari.
Mungu siku zote anaangalia mtu, anasema kutoka mbinguni Mungu anachukua duniani aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Bwana. Nikipata huyo mtu nachomoka naye kwenye kazi. Mungu apate watu hapa.
Amina.
Amen.
Amen.
Watakaopokea maono, watakaokuwa tayari kusema nitafanya. Nataka nikwambie, hatujawahi kufanya chochote mpaka leo ya kwamba kila kitu kimekaa tayari hapo.
Amen.
Hamna. Vitu vinakuja sana nikiwa kazini.
Amen.
Vitu vinafanyika wakati nimeweka nia.
Amina.
Amen.
Amen.
Too much now. Enough is enough. Mstari unasemaje wa 8?
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
Kisiondoke kitabu. Yes. Sheria hizi za Bwana hizi, haya maagizo na tafakari usiku na mchana. Ndugu zangu, ni hivi, kuna mambo hapa yaambatana na sisi hapa. Mara nyingi tungetaka tu Bwana umesema utanibariki, utafanikiwa, lakini kuna condition nyuma ya hiyo baraka, kuna mazingira huko nyuma. Anasema hii kitabu kisiondoke, tafakari usiku na sasa. Usiruke mbele haraka, njoo kwanza hapa kutafakari kwako usiku na mchana, utapata akili, utapata vision, utapata kujua mapenzi ya Mungu ni nini, na ile ndio itapelekea wewe ustawi sana. Soma sana
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote aliyoyaandikwa humo.
yaliyoandikwa humo, ha?
Maana ndipo utakapofanikisha njia yako.
Number 1, ndivyo utakavyofanikisha njia yako. Lakini hiki kitabu, hii sheria ya Bwana, kuabudu, kumtumikia Mungu na mambo kadha wa kadha kama yale pale, yasiondoke kinywani mwako, yasiondoke machoni mwako.
Amen. Amen.
Kuwa mwabudu Mungu, mtumikie Bwana, simama na mashauri ya Bwana.
Amen. Amina. Amina.
Kazi ya Mungu iwe kipaumbele kwenye maisha ya kwetu.
Amen.
Kila kitu cha Bwana kiwe kipaumbele kwenye maisha ya kwetu.
Amen.
Nafurahi na ninyi kwa sababu unaona mna bidii, mna moyo, mna spidi. Nami nimekuja kwa speed up.
Amen.
Nimekuja kuongezea spidi katika jina la Yesu.
Amina.
Nasema nimekuja kuongezea spidi Asirudi kama kuna aliyekuwa yuko nyuma nyuma, aanze kukimbia mstari wa mbele kwa haraka.
Amen. Amen.
Mungu anataka kufanya mabadiliko makubwa, na hapa itaeleweka kwa watu hawa waliodharauliwa hawa. Najua huenda ukawa umedharauliwa kuliko watu wote, lakini sikiliza, Bwana kwenda kuwainua.
Amina.
Umesikia nilichosema?
Amen.
Yamkini huenda ikawa mmechekwa na kila mmoja. Mungu ameachilia kila mpaka mtoto akawacheka. Nisikilize wewe, Bwana anakwenda fanya jambo jipya size.
Amen.
Aliwaacha wacheke wote mpaka waweke kicheko, weke na sign. Halafu Mungu alete muujiza mwingine baadaye. Kutoka kwenu kutatokea mambo ya ajabu hapa.
Amina.
Shangilie Bwana. Hey.
Wewe.
Wawa.
Wewe.
Nimesema kutoka kwenu kunatokea mambo ya ajabu ya Mungu Mwenyezi.
Amina.
Ninyi ambao hamna, hamueleweki eleweki, kila mmoja amewacheka. Saa ya Mungu imefika. Bwana awainue juu kabisa ili watu wote washangae.
Amen.
Kama imekuja kwako hiyo, ubarikiwe na Bwana.
Amina.
Kama umeimeza na umeiamini na umeichukua, ndivyo itakavyokuwa kwako.
Amen.
Hakuna atakayepinga.
Amen.
Amen.
Amina.
Ndipo utakapofanikisha njia zako.
Fanikisha njia zako.
Njia zako. Sema njia zangu.
Njia zangu.
Ni zipi za kwako mwenyewe sasa?
Amina.
Your life, maisha yako, mipango yako, ndoto zako.
Amen. Amen.
Mbona kitu?
Amina.
Watu hawa hapa, watu hawa hapa, hawa. Oh, mimi mambo yangu yanakwenda polepole sana. Ngoja nikwambie, sio polepole sana size. Size tunakaa kwenye line, kila kitu kitakaa sawa.
Amina.
Oh, yamechanguka sana, vitakusanywa, vitatengenezwa kwa kitu, vitakaa sawa tena.
Amen.
Nimesema,
Vitakaa sawa tena. Vitakaa sawa tena.
oh, vipo vimepurushwa huko vilikopurukia, vitarudishwa, vitarudi kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Ubora wako utakuja, uzuri wako utakuja.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mafanikio yako yatakuja, kila cha kwako kitakuja kwako.
Amen. Amen.
Nani anaelewa hapa?
Amina.
Hey, hii leo kunayoongea labda iko mbali sana. Maliza mstari.
Kisha ndipo utakapostawi sana.
Sema ndipo utakapostawi sana.
Ndipo nitakapostawi sana.
Sema tena.
Ndipo nitakapostawi sana.
Sema tena.
Ndipo nitakapostawi sana.
Tunarudi pale pale. Ukijiangalia mwenyewe umestawi ama hujastawi? Jicheki vizuri. Usijibu majibu ya haraka haraka. Ufanye kwa hesabu. Umestawi au hujastawi? Yameshastawi tayari. Okay, basi. Umetosheka hapo, umetosheka hapo hapo. Je, katikati huko ya kila siku, mimi unajua mimi nanungunika tu, mwaya Mungu huyu, lalamika tu. Jipime vizuri, umestawi, umestawi au ba hivi tumestawi? Nikijicheki nimestawi inavyopasa. Maandiko yanasema ndipo utakapostawi sana. Sema kustawi, kufa kufa hapo njiani. Hii nimecancel kwa jina la Yesu hapa. Oh, nimecancel nikiwa hapa. Kama kuna watu hapa sawa, kama hamna hapa shauri la kwenu. Nimecancel kuchanganyikiwa changanyikiwa, mambo hayafanikiwi fanikiwi, mambo hayakamiliki kamiliki. Imeandikwa ndipo utakapofanikisha njia zako. Mambo yako hufanikishi. Sikiliza, nina cancel kutokufanikisha.
Amina.
Na cancel kwa ajili yangu, sio kwa ajili yako. Ila kama ukiwepo na kwako itakuwa cancelled.
Amen.
Kuna mambo tu unayakata hivi yanaenda sawa.
Amina.
Unaambia wewe sikutaki, na wewe, na wewe pia, na wewe kulialia,
Sikutaki. Sikutaki.
kuchafuka chafuka,
Sikutaki.
sura mbaya,
Sikutaki.
kupauka pauka,
Sikutaki.
mnyonge. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Mnyonge namna hiyo vipi? Changamka, maisha yamenipiga. Na kucancel leo.
Amina.
Kuna mambo magumu kule kwenye si kama kuna anayenielewa.
Amen.
Haya, nataka mtu, kuna mtu mmoja alisimama mahali fulani akalazimisha utembee na hali hiyo,
Misha.
ukaanza kutembea kwenye hali hiyo kwa malazimisho ya mtu mmoja. Na wewe leo usitembee kinyume.
Amen.
Ninageuza kinyume cha hayo malazimisho.
Amina.
Ninaongea haya, akili yako ifunguke.
Amen.
Kitabu cha Malaki tunaona kuna kanuni pale ya hawa watu kufanikiwa, sawa? Sasa Malaki sio tu zaka na mambo mengine yote yahusu ibada. Kitabu cha Malaki ni kitabu cha kikuhani. Hapa mpaka makuhani wanagombezwa nao wanalaanika kwa sababu waliridhia mambo yasiyo sawa ya ukuhani. Masuala ya ibada haiwezi kuwa salama kwenye maisha ya watu. Masuala ya ibada yakiharibika haiwezi kuwa salama kwenye maisha. Kwa kitabu cha Malaki kinazungumzia habari ya ukuhani kwa ujumla wake, kwamba sheria ya ukuhani na maagizo ya ukuhani ni ya namna gani, lakini ninyi makuhani mnaosimamia, je, mmeyafasiri vipi kwa raia hawa? Sasa wamekosea na ndio maana wanalia. Hii yote ni kwa sababu tu hawakuangalia Torati, hawakuangalia maagizo. Kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, tafakari. Kimejaa mambo ya sheria, maisha ya kawaida, lakini namna ya kumtumikia Mungu, wamtumikieje, kwa namna gani? Kwa hiyo Torati ikawekwa pembeni, hawakuzingatia, wakafanya mambo kidini tu kwa misimko yao wenyewe, na matokeo yao wakaharibu taratibu zote, wakaleta zaka na sadaka zao na matokeo mengine, lakini si katika uzuri, wakala vinyonge, wakanini, wakakosea. Torati haisemi hivyo, sheria ya ibada haisemi hivyo. Hii inaonekana kwamba watu wameshindwa kuzingatia kitabu, na matokeo yake wakafanya mambo ya Mungu, mambo ya kiroho ndivyo sivyo, halafu laana ikaja juu yao. Sasa Mungu anawaambia sasa, geuzeni kabisa, geukeni kuanzia makuhani, leteni kila kitu katika ukamilifu wake, ibada ije katika ukamilifu wake. Halo, kunitumikia mimi kuje katika ukamilifu wake, kusikosewe chochote. Kila jambo la kiibada, kama ni swala la matoleo, sadaka zetu ni za aina gani tungepeleka? Sababu watu leo wangekosea si tu zaka, lakini wangekosea mpaka sadaka zao. Chagua sadaka nzuri, sawa? Chagua sadaka nini?
Nzuri.
Nzuri manake ni nzuri, thamani yake kubwa ni nzuri, lakini pia inapendeza kwa macho, ukiona inapendeza, sawa? Sheria ya Bwana usiku na mchana itakutia nguvu, pale pagumu utapita kwa namna ya maajabu sana. Haleluya, haleluya. Mwambie ndugu yako usilie tena kuanzia leo. Kazi ya Mungu ikistawi kwako na wewe umestawi.
Amina.
Zingatia sana. Kazi ya Mungu haitastawi. Wewe utastawisha kazi ya Mungu alafu usistawi. Kwa kadiri kazi ya Mungu inastawi ndivyo utakavyostawi. Sura ya kazi ndio sura yako inavyokuwa. Mambo haya yako hivyo. Nasema kazi ikupe heshima kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi ya Bwana ikupe heshima katika jina la Yesu.
Amen.
Kazi ya Bwana ikuletee uheri katika jina la Yesu.
Amen.
Ndiyo.
Maisha yangu yote, mikono yangu, kazi yako itastawi kwa ukubwa wake, kwa kupendeza kwake.
Mikono yangu, kazi yako itastawi kwa ukubwa wake, kwa kupendeza kwake. Mimi nahusika, mikono yangu inahusika katika jina la Yesu.
Mimi nahusika, mikono yangu inahusika katika jina la Yesu.
Ee Mungu mwema, baraka zako zikawe na mimi katika jina la Yesu.
Ee Mungu mwema, baraka zako zikawe na mimi katika jina la Yesu.
Kwa kinywa chako mshukuru Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu mwema, nakushukuru kwa neema kubwa ambayo umefanya siku ya leo. Kazi yako itastawi katika mikono yetu. Mikono yetu imebarikiwa, si mikono ya laana kabisa. Mikono hii inastawisha kazi yako. Wako waliokatwa mikono yao hawana mikono tena, wametenganishwa. Mungu mwema, hii ni wakati wa kila mwenye mikono yake awe nayo sasa, tena iliyobarikiwa, mikono yenye kuishika kazi yako na yenye kustawisha kazi yako. Mikono hii popote pale itakapokwenda kugusa, Ziko zile kazi za mikono pale watu wako, watumishi wako, mikono yao inahusika kutenda kazi ili kupata fedha, ili kuendesha maisha yao. Chochote kitashikwa na mikono ya watu hao kitakuwa kimebarikiwa. Ndipo watakapozifurahia kazi zao za mikono na kukutukuza wewe. Hii ni mikono iliyobarikiwa nawe Mungu Mwenyezi. Tangu siku ya leo watu wako watafanya vizuri. Iko mikono ikishika kazi inaharibika. Iko mikono ikishika fedha hazifanyi chochote katika maisha yao. Iko mikono iliyotenganishwa na maendeleo. Mikono hiyo ninaiingiza katika kazi yako sasa, ikasafishwe na kusafika, kustawisha kazi yako. Mikono hiyo ikaweze kuimarisha, mikono hiyo ikaweze kujenga, mikono hiyo ikaweze kufanikisha mipango mbalimbali, mikono hiyo ikaite uheri katika jina la Yesu. Sasa hakutasoma laana katika mikono ya watu hawa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.